Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mtazamaji wa Gangana Info Channel, karibu katika dondoo za michezo tukapate kufahamu tetesi mbalimbali za soka siku ya leo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 3 2024, ambapo ni kutokea katika mataifa mbalimbali kule barani Ulaya. Manchester City wanafanya mawasiliano kuhusu uwezekano wa kumnunua kiungo wakati wa Newcastle United na Brazil Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 26. Liverpool wana nia ya kufanya dili la kiungo wakati wa Ujerumani Jamal Musiala, huku Bayern Munich wakiweka bei ya pauni milioni 100 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21. Gazeti la Football Insider limeripoti taarifa hii. Liverpool pia wanahusishwa na uwezekano wa kumnunua forward wa Eintracht Frankfurt kutokea Misri Omar Marmoush mwenye umri wa miaka 25. Bid via 442 limeandika Arsenal wanapanga kumnunua kiungo wakati wa Real Madrid Brahim Diaz na wapo tayari kulipa ada ya uhamisho wa pauni milioni 60 kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye hivi karibuni ameweka mustakabali wake wa kimataifa wakichezea timu ya taifa ya Morocco. Ikumbukwe ya kwamba huyu Brahim Diaz alishawahi kukichafua katika klabu ya AC Milan pamoja na Manchester City the Citizens, na sasa hivi ameamua kuchagua upande bwana. Yeye ameamua kuikacha timu ya taifa ya Hispania, amegeukia Morocco kule, na naona namba anayo katika kikosi ambacho kimetajwa hivi karibuni katika zile mechi za kirafiki za kimataifa, ameitwa na namba yake iko njema kabisa. Manchester City wamekubali mkataba wa majira ya kiangazi kumsaini winga wa Brazil Savio mwenye miaka 19 ambaye yupo kwa mkopo Girona katika klabu dada ya City Troyes. Football Insider limeripoti. Nikisema klabu dada ya City, hawa ni marafiki kabisa wakubwa wa klabu ya Manchester City Girona, ambao wanasumbua kwelikweli katika ligi ya Spanish La Liga pale nchini Hispania. Brentford na Aston Villa wana nia ya kumsajili kiungo wa Bologna na Scotland Lewis Ferguson. Gazeti la Team Talk limesema Fulham wanatayarisha ofa ya kandarasi mpya ya mlinzi wa Uingereza Tosin Adarabioyo mwenye miaka 26, lakini Leeds United wapo tayari kusikiliza ofa ya winga Mwingereza Jack Harrison ambaye ametumikia msimu huu kwa mkopo katika klabu ya Everton. Football Insider limeripoti Jurgen Klopp bado anaweza kupata kibarua cha kuinoa timu ya taifa ya Ujerumani, huku wakiwa tayari kufanya makubaliano kwa ajili ya kocha anayeondoka Liverpool. Gazeti la Football Transfers limeripoti kutakuwa na uhakika juu ya hatma ya Erik ten Hag kama meneja wa Manchester United. Kumekucha kumeacha wakufunzi wake katika sintofahamu. Manchester United wanapata adhabu ya pauni milioni 10 kwa msimu wanaposhindwa kufuzu katika ligi ya mabingwa kwa mujibu wa mkataba wao wa jezi za pauni milioni 90 kwa mwaka na kampuni ya Adidas. Yani wenyewe wakishindwa kufuzu katika yale mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya wanakatwa, wanapata adhabu ya pauni milioni 10. Fedha nyingi sana hizo. Reading wapo kwenye mazungumzo ya juu ya kampuni ya Marekani Kaskazini kununua klabu hiyo. Hiyo ni klabu ya Reading ambayo inapatikana pale nchini Uingereza, ishapita katika ligi kuu Uingereza, katika Championship na kwingineko. Sasa Wolves hawa ni mbweha hawa. Wolverhampton Wanderers wanakaribia kufikia makubaliano ya kumsajili kiungo wakati wa Rochdale na Uingereza Matthews Mane mwenye miaka 16 kwa ajili ya academy yao. Yaani Wolverhampton Wanderers wanataka kumsajili dogo kwa ajili ya kwenda kuimarisha katika akademi yao, kwa mujibu wa Fabrizio Romano. Huyu ni mwandishi nguli wa habari za michezo kutokea hapo barani Ulaya. Huyu ni Mtaliano bana. Basi pamoja na hayo na mengine mengi, na kusi endelea kutazama Gangana Info Channel kwa ajili ya taarifa mob.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.